Bwana asifiwe na karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Kipindi cha Umoja Bible Study kinaletwa na Kanisa la Umoja, lakini linasikika mahali popote ulimwenguni kwa watu wanaotumia lugha ya Kiswahili. Leo tunapata kibali kingine kuanza kipindi kipya, na kipindi cha leo kina baraka tele kwa sababu kinafundishwa na mbeba maono mchungaji wetu Pastor Absalom Nasuwa, na kichwa cha topic ya leo kinasema ukosapo msamaha. Ukosapo msamaha. Lakini kabla tujaanza kipindi chetu rasmi, ningependa niwakaribisheni wote kutoka dawati la Umoja Bible Study hapa Dallas, na ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu kwa siku ya leo. Karibu sana Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana, asante sana mwenzangu dada Prisca Mungai-Mshana kutoka Umoja pale Dallas. Karibuni katika kipindi kingine cha Bible Study kama tulivyokaribishwa hapo awali. Itakuwa ni kipindi, ukiangalia kalenda yako vizuri, itakuwa ni kipindi cha kwanza cha kufundishwa kwa mwezi huu wa Disemba. Kumbuka last week tulikuwa kipindi cha kumalizia kiporo cha siku ya nyuma. Ni kipindi kipya katika title ambayo umeshaweza kuisikia, na tutaanza muda mfupi ujao. Kwa hivi sasa basi tunaomba uendelee kuwa shemasi. Kamata ile flyer ama ile invitation iliyokumbusha kukaribisha kwenye kipindi hiki, forward kwa watu wengine watatu pote pale duniani, ukiwa taarifa kwamba kipindi chako cha Bible Study ya Kanisa la Umoja kwa lugha ya Kiswahili kipo hewani. Naam. Anayefundisha leo hahitaji introduction kwa kweli, ndio baba mzee mbeba maono kama ulivyosikia hapo awali. Lakini somo la leo, ukiangalia kalenda yako, huu ni mwezi wa 12. Inawezekana kama sisi wengine wote ambao tunaishi kuanzia Januari mpaka hivi sasa, hapa katikati kuna mtu ulishamkwaza. Sio kukwazana, nasema wewe ulimkwaza. Na inawezekana ukajiongeza, tunaita hivyo siku hizi, ukajiongeza ukaomba msamaha, lakini umejitosheleza kabisa kabisa kwamba ule msamaha haujatoka. Sasa what's next? What do you do? Unaendelea kuomba msamaha? Unaendelea kunyenyekea? Unakuwa depressed ama unakuwaje? Kwa jibu hilo kwa umakini kabisa, kwa kipindi kimoja tu kabisa kwa siku ya leo, basi tunaye mbeba maono mwenyewe Mchungaji Absalom Nasuwa atatufundisha somo hili kubwa pana ambalo kwa kweli dawati limelipokea kama mojawapo katika masomo ambayo tumeombwa tuhakikishe mwaka hautaisha bila kujaribisha kulitafutia mwalimu. Na tunamshukuru Mungu kwamba mwalimu alioandalia kwa siku ya leo ni mtu ambaye anaweza kabisa kufundisha somo hili kwa ufasaha kabisa. Title kama unakumbuka basi ni Ukosapo Msamaha, Ukosapo Msamaha. Huyu hapa mtumishi wa Mungu Mchungaji Absalom Nasuwa, mchungaji kiongozi wa kanisa Umoja. Baba mchungaji, karibu kabisa katika kipindi chako hiki cha Bible Study la kanisa letu la Umoja. Karibu tufundishe. Karibu.
Amen. Basi tuombe. Baba na Mungu wa rehema, katika jina la Yesu, huu ni wakati mzuri sana tunakuja mbele yako ili kujifunza juu ya somo ambalo liko mbele yetu. Tunaomba Roho yako Mtakatifu akatusaidie ninapokwenda kuzungumza na wanaosikia. Baba, sote kwa pamoja tukapate kujengeka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba na Mungu wangu, naomba na kushukuru, na wote tuseme amen kwa Bwana.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Kwanza nishukuru dawati zima la Bible Study kwa kuweza kuandaa somo au topic hii, na nimefurahi kwamba hii topic imeniangukia mimi kwa sababu hili ni eneo langu, hili ni eneo langu. Kwa hiyo ni kama umemkamata samaki ukamtupia majini, anaweza akatembea vizuri sana kwenye maji. Kwa kweli ni washukuru sana sana kwa kunipa neema ya kufundisha hii topiki ambayo kama nilivyodokeza ni topiki ambayo ni eneo langu, ni eneo langu, nina uzoefu nalo, nimelifanyia kazi katika maisha yangu, ninajua matunda yake. Sasa kwa vile ni kipindi kimoja na Tuna dakika 45. Taenda moja kwa moja kwanza kuletea mstari ambao utatuongoza. Tutakuwa na mistari kadha wa kadha, lakini la kwanza ni ile la Waefeso 4:31 na 32. Kumbuka kichwa chetu kinasema ukosapo msamaha. Waefeso 4:31 na 32 inasema hivi: uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Masomo yanayohusu msamaha sio mageni kwa Wakristo walio wengi. Masomo yanayohusu msamaha sio mageni kwa Wakristo walio wengi. Tumesikia mara nyingi watu wakifundisha juu ya msamaha, lakini dawati letu la Bible Study limetuletea kitu cha tofauti kidogo ambacho ni kizuri, na sasa hakiangalii msamaha katika hali ya kawaida, lakini kinaangalia mazingira yanayomzunguka yule ambaye ameomba msamaha lakini hajasamehewa. Yale mazingira yanayomzunguka huyu ndugu, yanayomzunguka huyu mtu. Kwa maana nyingine, umetambua kosa lako, unalijutia, nasikia maumivu sana ndani, na sasa umeamua kulitengeneza na yule uliyemkosea, lakini uliyemkosea hayuko tayari kukusamehe, na mbaya zaidi, hataki hata kukusikiliza. Achilia mbali kukusamehe, hataki hata kukusikiliza, hataki hata kusikia jina lako linatajwa. Inauma sana binadamu, inauma sana. Au mara nyingine anasema amekusamehe, lakini hataki kusikia habari yako katika maisha yake, na hata simu yako anablock. Kwenye grupu ambalo upo yeye anatoka. Kama uliwahi pengine kumpa zawadi, kama ulikuwa ni uhusiano wa kupeana mpaka na zawadi, anakurudishia. Hataki, lakini anakuambia mimi nimekusamehe, lakini sitaki uhusiano na wewe. Lakini mara nyingine huyu mtu anaweza akasema amekusamehe, lakini anakupa masharti ya msamaha ambayo yanakudhalilisha katika jamii. Inauma, anakupa masharti. Nataka nikusamehe, lazima ufanye 1, 2, 3, masharti magumu sana, unashindwa kuyatimiza. Na hii ni dalili ya kwamba hayuko tayari kukusamehe. Unafanya nini? Unafanya nini unapokosa msamaha? Unafanya nini unapokosa msamaha? Umetabika, umehangaika, lakini haujapata msamaha. Sasa kwa nini mtu anapokosa kusamehewa huwa inamuuma sana? Kwa nini mtu anapokosa kusamehewa huwa inamuuma sana? Umeomba msamaha kama nilivyoeleza hayo maelezo yote ya juu ya kwamba hakuna dalili, hakuna harufu ya kusamehewa. Sasa kwa nini mtu anapokosa kusamehewa inamuuma sana? Sababu moja ni kubwa. Jambo linalohusu msamaha mara nyingi linawahusu watu ambao tayari wamekuwa na uhusiano wa karibu na mara nyingine wa muda mrefu. Mfano, Wachumba, wanandoa, marafiki, watu ambao wako kwenye vyama vya siasa, ndani ya huduma kama hizi, na kuwa mmeshakaa katika hali ya ukaribu kwa muda fulani, mmesha share mambo fulani fulani, yanaweza yakawa ni mazuri au yakawa sio mazuri kwa watu wengine, lakini mlisha share mambo ya namna hiyo. Unapovunjika au unaposhindwa kusamehewa katika hali ya namna hiyo, inakuuma sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo tayari mlishaweza kuvifanya kwa pamoja. Sasa ili somo ni pana, lakini nataka nili approach kwa namna ambayo litatufikisha hapo kwenye saa kwenye dakika zangu 45. Sasa kwa nini ni vigumu mtu kutoa msamaha? Nitakuja kwenye engo hiyo ndo nitakayoipitia, lakini ninapopita kwenye engo hiyo ujue ninafahamu vizuri kabisa jinsi ambavyo Biblia imetuambia tusamee, tuachie. Ujue kabisa najua engo hiyo. Kwa hiyo usianze kujiandaa usema nitampiga mchungaji swali kwa namna hii. Hapana, najua hiyo pati, lakini nataka kumega hichi kipati kidogo. Kwa nini ni vigumu mtu kutoa msamaha? Jambo la kwanza, tumeona huyu mtu amekosa kusamehewa, ameomba msamaha, lakini jamaa ameshikilia. Tunataka kuangalia kwa nini huyu ndugu sasa anakuwa na moyo mgumu namna hii. Huu moyo unakuwa ni moyo wa jiwe, unakuwa ni moyo ambao ni hatari sana. Lakini kwa nini huyu mtu anakuwa na moyo wa namna hii? Nataka tuangalie hapo. Jambo la kwanza, mtu anashindwa kupewa msamaha ni kwa sababu ya kuomba msamaha vibaya. Mtu ananyimwa, apewi msamaha kwa sababu ya kuomba msamaha vibaya. Ukifanya utafiti wako mwenyewe utagundua watu wachache sana wanaomba msamaha inavyotakiwa. Wachache sana. Wewe mwenyewe ukifanya kwa utafiti kako utaona ni watu wachache sana wanaomba msamaha inavyotakiwa. Msamaha ni jambo ambalo Mungu ametuagiza. Na kama ni Mungu ametuagiza, kitu kimoja ujue, kama ni kitu ambacho Mungu amekuagiza, lazima kianzie moyoni kabla akijaja katika hali ya mwilini. Kama ni majuto yanakupeleka kuomba msamaha, lazima yaanzie moyoni. Unajisikia kutoka moyoni, sio hapo kwenye mdomo tu, unajisikia kutoka moyoni kabisa, nimekosa. Kuna vipengele vitatu kwenye kuomba msamaha vibaya ambavyo nitavigusa kwa haraka haraka. Kuna vipengele vitatu nitavigusa kwa haraka. Cha kwanza, huwezi ukaomba msamaha kwa njia ya text message. Huwezi ukaomba msamaha kwa njia ya text message. Huwezi kumkosea mtu kwa kujua au kwa kutokujua na ukatumia njia rahisi kuomba msamaha. Natumia message, I'm so sorry. Alafu ndo basi umemtenda mtu jambo baya, unasema hiyo tu, unaona imetosha. Message inaweza ikawa ni mlango. Unaweza ukawa ni mlango wa awali wa kuonesha hatua za majuto. Labda unamtumia mtu message, bwana naomba unisamee, nashindwa hata kukupigia simu, najisikia aibu kabisa nilivyokukwaza, nilivyokuumiza, hebu naomba unijibu hii message ili niwe na nguvu ya kukupigia simu. Inaweza ikawa ni mlango wa namna hiyo. Katika maisha yangu ya utumishi na haswa katika era hii ya cell phone, nimeona watu wengi wanakuja, anawa mchungaji, Angalia message nilizomtumia, nimemwomba msamaha, hajajibu. Nimemtumia message ngapi hizi? Karibu 10. Sasa nataka mimi nifanye nini? Angalia mchungaji anakuonyesha evidence za message kama nilimtumia, na yule mtu anaamua tu ajibu kwa uzuri wala kwa ubaya, amekaa kimya. Wewe unasema umetuma message. Message ni mlango, unaweza kuwa ni mlango awali, lakini sio mlango wa kutegemea. Huwezi ukaomba msamaha kwa njia ya text message. Hiyo ni kuomba kidhaifu, ni kuomba kwa kutoa ngoma juani. Lakini jambo la pili katika kichwa hichi kinachosema kuomba msamaha vibaya, kipengele cha pili katika hapo, kuomba msamaha kwa masharti. Kumbuka tumeanzia juu huko, ukosapo msamaha, na tunaangalia ujamaa kwa nini atoe msamaha, na wewe umeomba msamaha, umekosa msamaha. Pointi ya pili hapo kwenye kuomba msamaha vibaya, ya kwanza kumbuka nimesema kuomba msamaha kwa njia ya text message. Ya pili, kuomba msamaha kwa masharti. Nakwenda kuomba msamaha, lakini nakwenda na tensi zako. Kumbuka msamaha una sura mbili, aliyekosa na aliyekosewa. Kumbuka hivyo. Wewe unaweza kuwa ni mkosa, unakwenda kwa mtu uliyemkosea. Watu wengi waliokosa wanaomba msamaha, lakini wanapanga na utaratibu wa kuomba msamaha. Anapanga tensi zake, anakuja anasema nisamee, nisamee ndugu yangu, sitaki tuendelee tena kuongea hili jambo, sitaki tuendelee tena kuongea hili jambo, mimi nimeshaomba msamaha, imekwisha, sitaki tena kuongelea hili jambo. Ndio mtu alikuja kuomba msamaha huyo, anasema eti nimekwenda kuomba msamaha, nimeomba msamaha, lakini sitaki mambo ya kuitwa vikao, sitaki mambo ya mashahidi, wewe nisamee tu. Ala, nakuja kuomba msamaha na tensi zako, umeniumiza, pengine umenidhalilisha, umenifanya nikaonekana sifai katika jamii, pengine katika ukoo, kama ni watu walioana, umenidhalilisha sana, umenisingizia. Alafu unakuja tu kusema unaomba msamaha kirahisi rahisi, unasema tu nisamehe, sitaki hata kikao. Wewe umeondoka nyumbani, na hii ni case study moja. Mama mmoja ameondoka, amekwenda nyumbani kwa sababu zake, kwa mambo yake. Alafu akafika huko akasema mume wangu anataka kunihudumia kwa njia isiyo ya kawaida, siwezi katamka maneno. Kwani yule bwana tena mtu wa dini anataka kufanya maneno? Yaani huwezi kuamini. Ndio hivyo, mimi nimeondoka kule kabisa. Uongo mtupu. Umemdhalilisha mume wako, umemfanya ameonekana hafai katika jamii, alafu unasema hapa tusameane, lakini sitaki kikao, haya yaishie hapa hapa, basi mimi nitarudi nyumbani, yaishie hivi hivi. Huwezi ukaomba msamaha alafu ukaweka masharti. Wewe umekosa, unakwenda kwa yule uliyemkosea, na yule uliyemkosea atakupa terms zake kwamba bwana, kwa jambo hili naomba 1, 2, 3. Atakupa terms zake pale. Watu wengi wakiomba msamaha, anataka aongee, akimaliza iwe final pale pale, hakuna tena maongezi mengine ya kuendelea. Haiwezekani, haiwezekani. Unaomba msamaha vibaya. Kwa hiyo kumbuka, watu wengi wanakosa msamaha kwa sababu ya kipengele cha kwanza nimesema kuomba msamaha vibaya.
Na ndani yake kuna vipengele vitatu, nimekutajia viwili. Cha kwanza ni kuomba msamaha kwa njia ya text message. Cha pili ni kuomba msamaha kwa masharti, na cha tatu kuomba msamaha nusu nusu bila kugusa kiini cha tatizo. Unaomba msamaha lakini unataka kupita pita pembeni pembeni, na unajua kabisa issue ambayo ni tatizo, lakini unataka kupita pembeni pembeni, hautaki kunyosha maneno. Unaanza kuomba msamaha, lakini baadaye katikati unaanza kuingiza na maneno mengine. Msamaha unakuwa upo, lakini unakuwa umechanganyika changanyika. Kama ni dhahabu inakuwa sio dhahabu ni safi, inakuwa imechanganyika changanyika. Unashindwa kujua jamaa anaomba msamaha au anataka kujitetea. Kuomba msamaha nusu nusu bila kugusa kiini cha tatizo. Nimekuja nimekwambia ndugu yangu, ulinikwaza pale ulivyozungumza hivi. Wewe sasa usianze hapo maneno, kwa lile neno lilikuwa na ubaya gani? Hata sikuuliza watu lile neno bwana, neno la kawaida tu bwana. Sasa lilikuwa neno la kawaida. Alafu sasa unapokuja kuomba msamaha unaona kama ile neno la kawaida, badala ya kusema ndugu yangu, samahani, sikujua lile neno litakukwaza, nimekosa sana, naomba unisamehe, naomba unisamehe ndugu yangu. Na unaposema msamaha namna ile, unasema unaanzia moyoni, kwa sababu watu wengine wanaomba msamaha hapa, lakini moyoni huko anasema basi mimi hapa nikisha nani ndio sitaki tena uhusiano na mtu. Unaweka moyoni, moyoni kitu ni kingine, mdomoni kitu kingine. Ndio maana kama msamaha huwa unaanzia ndani, hauanzii mdomoni, kwa sababu ni jambo la kiroho, ni jambo la kimungu. Kwa Mungu anaanza ku access ule msamaha wako kuanzia ndani huku, anauangalia unapotoka mpaka unapokuja hapo kwenye mdomo. Mdomo ni pipe tu ya kupitisha kilichoko ndani. Sasa mara nyingine unaweza kumuona mtu anakuwa mgumu, hataki kutoa msamaha. Unashangaa, mi niliomba msamaha, mbona hajanisamehe? Hukuanzia huko chini ndani ya moyo. Sasa baadaye tutaangalia vizuri kwenye hiyo Mathayo 18. Mathayo 18 tutaangalia vizuri. Sasa hivi usiwe na haraka nayo sana. Mathayo 18 15 kwenda mbele, tutakuja kuisoma baadaye. Hapo tutaweka reference zetu vizuri. Lakini Waebrania 12:14, Waebrania 12:14 anasema tafuteni kwa bidii kabisa kuwa na amani na watu. Tafuteni kwa bidii kabisa kuwa na amani na watu. Tafuteni kwa bidii kabisa. Na mtu yoyote ambaye ni mfuasi wa Yesu, amemjua Yesu vizuri, haya mambo ya msamaha kwake sio tatizo. Ukiona mtu anakuja kwenye msamaha lakini anapinda pinda, anakwenda kwenye agano la kale, anatafuta vichaka vya kujificha, ujue huyo jamaa bado ana struggle na hilo eneo. Kwa sababu kwa mtu yoyote ambaye amesoma Agano Jipya akalielewa, swala la msamaha haliwezi kumpa shida. Aliyesoma Agano Jipya akalielewa, swala la msamaha halitaweza kumpa shida. Kwa sababu katika Agano Jipya ndio mahali ambako hukutani na jambo la kisasi, hukutani na jambo la jino kwa jino, hukutani na jambo lolote la namna hiyo, ni kwenye Agano Jipya. Kwa hiyo tafuteni kwa bidii kuwa na amani. Sasa point ya pili, ukosapo msamaha ndio kichwa chetu. Naomba msamaha, umekosa. Tumeangalia pointi ya kwanza hapo, ina vipengele vitatu. Sasa tunakuja kwenye pointi ya pili, kuchukua muda mrefu kabla ya kuomba msamaha.
Umekosa msamaha kweli, umeomba, tumeona pointi ya kwanza, umeomba vibaya. Pointi ya pili kubwa, kuchukua muda mrefu kabla ya kuomba msamaha. Muda ni kitu muhimu sana katika prosesi ya kuomba msamaha. Unapoacha kuchukua hatua haraka, Biblia inasema kabla jua halijazama hasira imeshaondoka kifuani. Ukaweka tu, ukaliacha tu hilo jambo liko hivyo, hujalitengeneza. Unajua umemkwaza mtu, umemuumiza mtu, haujalitengeneza, umeamua kukaa kimya. Vitu viwili vinazaliwa hapo. Cha kwanza, yule uliyemkosea huoni kama umekosea. Yaani wewe uliokosa umekaa hujatengeneza kwa muda mrefu, yule uliyemkosea anaona huyu jamaa haoni kama amenikosea. Lakini cha pili ambacho kinasomeka hapo, hujali maumivu ya yule uliyemkosea. Kitu cha pili kinachozaliwa hapo, hujali maumivu ya yule uliyemkosea. Unapochukua muda mrefu kuomba msamaha, kutengeneza, kadiri muda unavyokwenda mbele ndivyo ambavyo itakuchukua muda kuja kupata msamaha kwa yule uliyemkosea. Kadiri unavyokwenda mbele, ikiwa ni siku ya kwanza mambo ni marahisi zaidi, ikiwa siku ya pili yanakuwa magumu, ikiwa siku ya tatu yanakuwa magumu zaidi, ikiwa siku ya nne magumu zaidi, na hivyo kuendelea. Sasa unakuja kutaka sasa kutengeneza, umetambua kosa lako, miezi 6 imepita, hata yule jamaa alishahama ile eneo lako, ndio unatambua kosa. Kama ni ndugu, na ndiko ambako mara nyingi shida hizi zinatokea katikati ya ndugu na ndugu, marafiki, mnasali pamoja, watu wa namna hiyo, mjomba, shangazi. Unakuta sasa hapo mambo mengi yameshapita hapo katikati. Huyu akienda kwenye kikao cha ndugu, huyu haendi. Kwa nini? Atamkuta yule yuko pale. Hayo yote anapita kwa muda, alafu baadaye ndio unasema nimetambua kosa. Jambo hili linapochukua muda mrefu linafanya unapoomba msamaha kuto kuupata au unaupata kwa kucheleweshwa sana. Sasa umekaa miezi mitatu minne hujaomba msamaha. Mwezi wa 5 unakwenda kuomba, unataka siku hiyo hiyo usamewe, siku hiyo hiyo kila kitu kiende vizuri, kila kitu kiende sawa, siku hiyo hiyo moja. Umekaa muda mrefu. Ukikosea usikubali jua lizame kabla hujatengeneza. Mwombe Mungu unapomaliza siku akusaidie kujua kuna mahali umeteleza, kuna mahali umefanya kitu ambacho sio sawa. Hakikisha unatengeneza. Usichukue muda mrefu kuomba msamaha. Pointi ya tatu, kujionyesha kuwa hauna kosa kwa kujitetea tetea pembeni. Kujionyesha kuwa hauna kosa kwa kujitetea tetea pembeni. Umenikosea mimi, lakini unapita pembeni pembeni huko kujitetea na kuonyesha kwamba wewe huna tatizo, mwenye tatizo ni mimi. Na watu wanasikiliza upande wako, hawasikilizi upande wangu, wanasikiliza upande wako. Sasa baada ya muda unataka kuja kutengeneza na mimi, umeshapita huko, umezungumza sana, sasa umejisikia kuja kutengeneza. Nataka uelewe, unapoingia katika ugomvi au kutokuelewana na mtu, siku ya leo uelewe, na atakayekuwa anafuatilia rekodi aelewe jambo moja la kujua, kila upande na jinsi yake utakuwa unaongea kwa namna moja au nyingine. Kila mmoja anapoongea habari humfikia mwenzake, na mara nyingine humfikia vibaya. Nichukue mfano, labda mimi na brother Jerry hapa tuwe hatuelewani. Mimi watu watakuja kwangu, nitakuwa nawaeleza ubaya wa Jerry. Watu wengine watakwenda kwa Jerry hivyo, atawaeleza ubaya wangu. Lakini yale atakayoongea Jerry kwangu atafika, na yale ambayo nitakuwa naongea mimi kwa Jerry atafika. Hiyo ukae ukijua kunapokuwepo na kutokuelewana watu wawili, lazima ujue hawa wote wawili watapata habari, lakini hizi habari zitakuwa zimetoka kwenye vikao ambavyo sio maalumu. Kwa hiyo watakuja kwangu, mimi najitetea, Jerry mbaya. Watu wakaenda kwa Jerry, anajitetea, pasa mbaya. Inakuwa ni hivyo. Wajumbe wanatoka kwa Jerry wanakuja, bana, mbona sisi Jerry ametuambia hivi. Wajumbe wanatoka kwangu, bwana Jerry bwana, mbona mchungaji ametuambia hivi. Kwa hiyo kunakuwa na vikao vya pembeni pembeni ambavyo havieleweki. Kujionyesha kuwa hauna kosa kwa kujitetea pembeni pembeni. Sasa matokeo yake ni nini? Matokeo yake ile changamoto inatoka kwa mimi na Jerry, inakuwa sasa ni timu Jerry na timu Absalom, inakuwa sasa ni timu mbili. Sasa siku ambako ninajua nimemkosea Jerry, ninakwenda kwa Jerry kuomba msamaha, Jerry anakuwa mgumu wa kutoa msamaha. Kwa nini? Kwa sababu yale yote mimi ambayo nimeshaongea ya kumpaka matope, ya kumchafua, ya kusema mambo ambayo sio sahihi, nimezungumza. Lakini mimi na Jerry tunajua usahihi ulivyo. Wengine wote ni wapambe, tunaita wapambe hapo katikati. Sasa kinachozaliwa kwa Jerry, anapata wakati mgumu wa kutoa msamaha, kwa sababu pia timu Jerry imeshamfidi pia mambo yake, pamoja na ukweli alionao, lakini imeshamfidi mambo mengine. Kujionyesha kuwa hauna kosa kwa kujitetea pembeni pembeni kunafanya moja kwa moja kuchelewa kupata msamaha au mtu kuwa mgumu kutoa msamaha. Unatumia muda mrefu kujitetea pembeni. Unajua kosa lako, unajua kuna kitu nilifanya kwa Jerry, unakifahamu kabisa, lakini ili kujionyesha mimi sina kosa, mimi niko sawa, najaribu kutengeneza maongezi ambayo yatafanya Jerry aonekane mbaya, lakini ukweli mimi ndio mbaya. Ubaya wangu sitaki kuusema, nataka kujitetea tu. Jerry apokee message zangu, hajibu, hafanyi nini, mimi simuelewi, sijui, lakini najua kabisa nimekosea. Maisha ya kujionyesha kuwa huna kosa kwa kujitetea tetea pembeni kunasababisha kuchukua muda mrefu kwa yule uliyomkosea kukusamehe. Umegombana na mke wako kwa mfano, umeshawapigia simu wote, ndugu zangu, huyu mwanamke ni mbaya, huyu mwanamke ananiloga, huyu mwanamke ni hivi hivi. Umeshafanya mambo mengi kabisa, umemsema machukizo kabisa, alafu unataka huyu akuone una kosa, unataka kuomba msamaha tu kitaratibu taratibu, msameane hapo, alafu mnakubaliana kabisa, hata sitaki hata picha ile kwenye Facebook, angalau hata mseme basi tupatane hapa, alafu tupige picha tutume kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye nini na nini, ili angalau watu waone angalau tumemaliza hili jambo.
Wewe hutaki, unataka tu mambo ya kitaratibu, ya kijanja janja, kujionyesha kuwa hauna kosa kwa kujitetea tetea pembeni. Habari zinapokuja kwa mhusika ambaye kesho kesho kutwa unaenda kuomba msamaha, inakuwa ni vigumu kukusamehe. Unaenda kuomba msamaha wakati umesema huku pembeni haujakosea. Unakwenda kuomba msamaha wakati umeshampaka mwenzako matope mazito. Unaenda kuomba msamaha kwa sababu umeambiwa na watu. Kwani kuomba msamaha utapata hasara gani? Nakwenda alafu unategemea utapata msamaha haraka haraka. Pointi ya mwisho, ukosapo msamaha na kujengea mazingira, ni vitu gani vinavyosababisha au vinaweza vikakusababishia ukakosa kupokea msamaha kwa haraka au ikakugharimu. Lakini at the back of my mind najua kama nilivyodokeza awali kwamba Biblia imetuambia ya kwamba tusamehe hata watu wasipotujia kutuomba msamaha, tuwasamehe. Hiyo part naifahamu vizuri, lakini nataka kukusaidia wewe na mimi tunapochelewa kupata msamaha, ni mambo gani yanasababisha tusipate msamaha kwa haraka? Na tukishaelewa basi tunaiepuka, ili tukiingia katika changamoto tupate msamaha kwa haraka. Pointi ya mwisho, kutokuwa na sifa ya kusamehewa. Mara nyingi mtu anaweza akakosa msamaha au akachelewa kusamehewa kwa sababu hana sifa, hana vigezo vya kusamehewa. Hana sifa, hana vigezo vya kusamehewa. Na hapa ndakuja kwenye ile Mathayo ambayo nilikwambia tutaiangalia baadaye. Ukiangalia kwenye Mathayo 18, tutasoma mistari michache, lakini ukianzia mstari wa 23. Mathayo 18, Yesu amezungumza sana kuhusiana na msamaha, lakini nataka nigusie mistari michache kuanzia mstari wa 23 nitasoma. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kufanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Mtu alikuwa anadaiwa talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyonavyo, ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia Bwana, Bwana akasema, Bwana, nivumilie hata nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwia dinari 100, akamkamata, akamshika koo, akasema, nilipe uiwacho. Huyu jamaa amesamehewa dinari 10,000. Ametoka naye akakuta jamaa mmoja anamdai dinari 100. Huyu jamaa aliyesamehewa dinari 10,000 alipomwona huyu jamaa anayemdai dinari 100 akamkamata. Biblia inasema akamshika koo, nyonga, akasema, nilipe ninachokudai. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake, akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Kama vile vile jamaa alivyomwomba yule bwana wake, na huyu mjoli pia anamuomba hivyo hivyo.
Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapolipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamwambia bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Naamini hapo mmeelewa vizuri. Huyu jamaa alikuwa anadaiwa dinari 10,000, akaomba msamaha, nisamehe bwana wangu, nitakulipa hela yako yote. Yule bwana akamsamehe. Lakini bahati nzuri au mbaya, na yeye alikuwa anamdai mtu mwingine. Alipotoka pale, yule jamaa aliyesamehewa dinari 10,000 akakutana na mtu anayemdai dinari 100. Akamshika koo kwanza, akamnyonga, akamwambia utatoa hela yangu yote. Yule jamaa akalia, akasema naomba nisamehe, nitakulipa, naomba nipe muda. Yule jamaa akasema sikupi muda, kaenda akamtupa ndani. Alafu wajamaa wakatoka wakaenda kumwambia yule bosi, bwana, yule jamaa ulimsamehe dinari 10,000, amekutana na mtu anamdai dinari 100, na hii ndio kitu alichofanya. Amemnyonga, amempiga, amemdhalilisha, amefanya mambo mabaya sana na amemtupa gerezani. Yule bwana akasema akamleteni yule jamaa. Akamwambia, wewe nilikusamehe dinari zote ya 10,000, mbona hukumsamehe mwenzako? Akasema mchukueni mtupeni gerezani mpaka alipe senti ya mwisho. Nataka nikwambie, mara nyingi unakuta tunakuwa sababu ya kutokusamehewa sisi wenyewe. Unataka ufanyiwe kitu ambacho wewe pia ufanyii watu wengine. Unataka ya usamehewe kirahisi rahisi, lakini wewe je, unasamehe? Wewe je, unaachilia? Wewe je, unasahau? Sasa huwezi ukategemea kwenye mambo ya rohoni, huwezi ukategemea kupata kitu ambacho wewe hukitoi. Kwa hiyo mara nyingine tunashindwa kupata msamaha. Unakuwa katika hali ya ukiwa, hujasamehewa, unakuwa na maumivu, unajisikia kukataliwa, unajisikia hufai. Lakini mara nyingine kulingana na maandiko tuliyosoma, yamkini ndio tabia yako wewe pia, husamehi. Unashikilia kitu kidogo, unasema mimi hata kaburini kwangu mtu asikanyage. Unasema maneno mazito namna hiyo. Alafu wewe sasa unakosea, unataka kwenda tu uombe msamaha kirahisi rahisi usamehewe. Mara nyingine hatupati msamaha tunapoomba, kwa sababu ndiyo maisha yetu pia kwa wengine. Hausamehi, hauachii. Kwa hiyo unakwenda mahali pengine unafikiri unaongea na mtu, kumbe unaongea na malaika aliyechukua sura ya mtu. Anakuwa mgumu kabisa kukusamehe. Unaacha hata laana hazimpati. Ndio kwanza laana zako zinakuwa ni manukato kwake, anafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu sivyo ambavyo sisi tunawafanyia wengine. Yesu aliweka mfano hapa ili kutusaidia kujua katika kuenenda kuna kujikwaa, kuna kukosea, kuna kuanguka. Lazima tuweze kuwasamehe wale waliotukosea, na tukawasamehe wale waliotukosea, sisi nasi tutakapowakosea wengine, tukienda kuomba msamaha unakuwa ni mwepesi kabisa, tunasamehewa mara moja. Sasa nataka nikutie nguvu, mtoto wa Mungu, ya kwamba anza kuangalia hivi vipengele ambavyo tumezungumza. Nimezungumza mambo machache kwa dakika 45, lakini nataka nikutie nguvu katika eneo hilo ya kwamba unapoona husamehewi kama unavyotegemea, basi sio vibaya pia kujiangalia wewe, unasamehe Una tabia ya kuachia au una tabia ya kushikilia? Na Mungu atubariki sana sana. Karibu mtumishi wa Mungu.
Wow. Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi makanisa Umoja, Pastor Absalom Nasuwa, kwa somo zuri zito lilokuja kwa wakati, somo ambalo na uhakika kila aliye Mkristo tunapita katika hali hii kwa namna moja ama nyingine, kwa namna moja au nyingine. Kwa wale ambao wameingia kuchelewa, basi somo title ni Ukosapo Msamaha, na tumeweza kupata nondo kubwa kabisa za uhakika, pointi 4 zilikuwa zimesimama katika milango ya Biblia minne, ambayo naamini kabisa kwamba tumeweza kujifunza kitu kipya ama tumeweza kuongezea katika kile tunachokifahamu. Lakini uzuri wa hiki kipindi cha Bible Study, huwa hatuishii kupiga makofi na kuweka mikono katikati ya miguu. Huwa tunapata nafasi ya kuzungumza. Inawezekana kama tunasikiliza somo hili, kuna taa imewaka kichwani kwako ukasema, aha, hichi basi kimenisaidia, nimejifunza. Kwa kitu hilo basi tunaita changizo, tukupata nafasi ya kutoa changizo. Ama inawezekana kuna kitu kimekuchanganya kidogo ama hujakisikia vizuri, unataka kutoa ufafanuzi, tunaita swali. Inawezekana kuna kitu ulitegemea utakisikia, hujakisikia, bado hiyo ni nafasi ya kutoa swali. Angalia simu yako, line yako ipo katika mute kwa hivi sasa. Tafadhali bonyeza alama ya nyota nambari 6, yani star 6 mara moja tu, itakutoa katika mute. Itambulisha hapo kwa jina la kwanza na pale ulipo. Tuna imani kabisa kwamba tukupa dakika 3 utaweza swali lako likaeleweka, na atakayejibu whether atakuwa ni mchungaji ama mtu mwingine yote, anaweza akafanya hivyo kwa dakika moja zaidi ya upendeleo. Karibu tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nafikiri ni sauti ya mtumishi wa Mungu mamangu kutoka Pennsylvania.
Sawa sawa kabisa.
Karibu Mama Mtashobia.
Asante. Napenda sana kumshukuru mchungaji wetu, mchungaji kiongozi, kwa somo zuri zuri sana kama ulivyosema. Kwa kweli somo la msamaha ni somo zuri sana. Kwanza labda kisingekuwa kipindi kimoja, angepewa vingine zaidi, maana najua kuna mengi ameyaacha. Lakini nakushukuru baba, na naomba niulize swali moja kuhusu yale mambo makubwa matatu ambayo tumefundishwa ambayo yanaweza kukuzuia usipate msamaha mapema. Ile jambo la kwanza la message, kwamba huwezi kuomba msamaha kwa message. Sasa mimi tatizo langu labda nina issues na Angela yuko Singapore. Ni mfano tu jamani, sina issues naye. Lakini nina issues na Angela yuko Singapore, labda na mtu yuko Tanzania, huko ni mbali. Siwezi, sina nauli ya kufika, labda sina yani mpango wa kwenda mapema huko, na sitaki kukaa miezi mingi kama mchungaji alivyosema. Nikimwandikia email au message, yani nikajieleza vizuri tu, nikaomba msamaha, nina hiyo inakubaliwa au nayo inahesabiwa kwamba message haikubaliwi? Asante.
Amen, amen, amen. Sana sana mangu Mtashobia kutoka pale PA kwa swali lako zuri kabisa hilo. Haya, tuingie tujaribishe kulichangia hilo na nitampa nafasi mchungaji kuweza kulijibu vile vile. Et Angela, dadangu Angela kutoka pale Indonesia. Mama Mtashobia, katika ule ugomvi ambao mnao lakini hamna, akikutumia message kwa namna hiyo utaridhia? Nianze na wewe.
Nimecheka mwenyewe hapa. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amina.
Na kwanza nimefurahi sana kusikia Mama Mtashobia amenitaja mimi, mama yangu mpendwa. Mungu akubariki sana. Baba mchungaji, nashukuru sana kwa somo zuri mno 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 mno.
Amina.
Yaani hata sijui nielezeje, kwa sababu jana tu nilikuwa naongea na mtu nikaa nasema kuna mtu nimemwambia hivi, sasa msamehe tu, msamehe. Nikamwambia mama, sasa nitamsamehe vipi wakati hajasema anaomba msamaha? Sasa na leo unakuja kugusia the same thing. Sasa najiuliza, I don't know, should I go back to my mom and say mama, inatakiwa hivi, sielewi. Lakini okay, turudi kwa Mama Mtashobia. Mama Mtashobia, nadhani kitu rahisi ni kunipigia simu tu.
Aha.
Ni kunipigia simu tu, tunaongea tunamaliza, unanisikia na sound vipi, na sound good, okay, unajua nimepokea msamaha wako.
Sawa.
Amen.
Asante.
Amen. Sana sana Angela katika hicho. Tuliosoma psychology tumesense seriousness ya mtu, kwamba ikiwa imekukosti kidogo, mamangu Mtashobia, ikiwa imekukosti kidogo kujaribisha kupiga ile simu, then yule mjoli wako anaamini kabisa kwamba umeichukulia kwa uzito unaostahili.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini ni kabla sijaenda kwa mchungaji, nikaribisha. Aha. Tuko vizuri. Nikaribishe mtu mwingine, natamani yule ambaye kidogo anasema kwamba I'm okay with text na utupe sababu zako. Najaribisha kupata pande zote mbili za coin. Dada Angela amesema kwamba usinitumie text, nipigie. Naamini kwamba umekusudia.
Mimi sitaki kutuma text mtumishi, sitaki kutuma text, nataka niandike barua labda au email ambayo nitajieleza vizuri.
Je, kuna ambaye?
Yaani nauliza kama hiyo inaruhusiwa.
Okay. Sawa sawa. Haya. Katika ufafanuzi huo tuendelee hapo. Dada Angela amesema mimi naona nipigie. Mtu mwingine tuweke text pembeni. Najua katika somo point ilitajwa pale ilikuwa ni text, but kwenye swala la email ama barua nafikiri bado tuko pale pale. Kuna mtu katika line hivi sasa ambaye anaona kwamba I think I'll prefer, nitapendelea zaidi ukiniandikia kuliko kunipigia. Naomba nikusikie.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Ninaanza na Houston, nimekusikia Asnati na kutambua. Karibu Houston, Allen.
Ya, mimi ningefurahi zaidi text au email kwa sababu inaweka kumbukumbu. Rahisi kuweka kumbukumbu katika maandishi kuliko kuongea. Kwa hiyo ningefurahi kuonyesha kabisa kwamba mtu ameweka uthibitisho uko wazi kwamba alifanya ile kosa na ameniomba msamaha na maandishi yako hapa. Hata mtu akiona kwamba akihoji kwa nini nimemsamehe kosa lile, inaweza kutoa uthibitisho kwamba kweli aliomba msamaha. Hata akirudia tena anaweza kuonyesha kwamba kweli aliomba msamaha. Amen.
Amen. Asante sana brother Allen, anatunza kumbukumbu zake huyu. Dada Asnati, Chicago tunapendelea nini? Karibu.
Kwanza mimi ninavyopenda kudhani ni kwamba msamaha ni kwa ajili yangu mimi mwenyewe, sio kwa ajili ya huyo ambaye alinikosea, kwa sababu mimi inabidi nimwachilie. Maanake kama mimi nisipomsamehe yeye, ina maana hata mimi siwezi kwenda mbele za Mungu na kuomba kitu chochote. Unaona, eh? Kwa hiyo msamaha uanzie kwangu, hata kama ni mtu amenikosea, lazima mimi nimwachilie ili niweze kusonga mbele na maisha, kwa sababu unavomkamata mtu kwa kutomsamehe yeye, ina maana bado anakuwa na mamlaka na anakuwa anaweza ana nguvu juu yako, sijui kama unanielewa. Kwa hiyo mimi binafsi inapokuja kwenye swala la msamaha, mimi ninaachilia kwa sababu lazima nisonge mbele na sihitaji baggage, na kushikilia watu kwa kutokuwasamehe ni baggage. Bwana asifiwe.
Amen. Amen. Asante sana. Nimeweza kupata majibu matatu. Kuna mmoja amesema kwamba nipigie. Mwingine amesema kwamba oh, no, andika, sio kanibadilisha baadaye. Mwingine amesema kwamba utakapofanya vyovyote vile, mimi kwa upande wangu inanisaidia kuweza kuachilia. Baba mchungaji, nakupa nafasi ya kumaliza hili swali. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Kama alivyodokeza dada Asnati, mtakumbuka pale nyuma nilisema najua hiyo engo ya kwamba msamaha unakuwa na ile maana kubwa ya mimi mwenyewe pia natakiwa nisamee, lakini tulisema tuna approach ili kwa mtu ambaye sasa yeye ameomba msamaha hajasamehewa, huyu hapa mazingira alionayo, na kwa vile ulimchagua Mama Mtashobia alimchagua Angela kujibu hilo swali, nadhani tungestiki pale pale kwenye jibu la Angela kwamba angetaka apigiwe simu, which I think is the correct way, kwamba sasa hivi kuna simu, mpigie simu, omba, hata kama barua itafuata baadaye ni sawa, lakini piga simu, muongee, umuone mtu anavyoonekana. Kama unaweza kuweka FaceTime, weka FaceTime, muongee, mcheke na vitu kama hivyo, kwa sababu mara nyingi huwa watu wanajificha kwenye message au wanajificha kwenye email, kama kusema mimi nishamuomba msamaha. Ila ni vizuri kabisa msamaha uendane na kuongea.
As much as possible, kama ni kwa simu muonane ana kwa ana, hata kwenye FaceTime. Na siku hizi teknolojia imepamba, iko vizuri. Kwa hiyo na suggest kwamba lile jibu la Angela ni kwamba ni jibu sahihi, na kama barua itafuata kama alisema Brother Alan is okay. Kama vile tulivyoongea kwenye simu, basi na hii nimesema niandike kama kumbukumbu tu, kama vile tulivyoongea kwenye simu. Lakini hiyo dialogue ya kwenye simu kama inawezekana ikawepo, basi isiepukwe.
Amen. Amen. Sana sana katika hilo. Sasa nauli zangu PA mamangu wa Mtoshobia, it looks like ile simu huwezi kuiepuka, itabidi uipige and then baada ya hapo unatuma na postcard baadaye ya kuweza kucement ule msamaha wako. Nirudi kwako, tuko pamoja.
Tuko pamoja. Naomba niongeze kidogo.
Karibu.
Mtu mwingine kwa sababu amekasirika, ukipiga simu hapokei, hataki hata kusikia simu yako. Sasa hapo unafanyaje?
Hapo pazuri. Hapo pazuri kwa sababu kuna mtu mwingine alishani beep pembeni na swali kama hilo hilo. Nafikiri kwa sababu ya muda nianze na mchungaji moja kwa moja.
Amen. Ukisoma hiyo Mathayo 18, Yesu alitupa ile jinsi ya kuomba msamaha au ya kuomba msamaha. Cha kwanza, wewe mwenyewe unafanya approach hiyo. Ikibounce, mara nyingi watu ambao tunakosana nao kwa sehemu kubwa, maybe 95% ni watu wanaotuzunguka. Kwa hiyo unamtumia mtu wa pili ambaye pengine ni ndugu, ni rafiki, ni mtu mwingine, kwamba bwana nimempigia simu apokee simu, tumia njia nyingine. Kwamba bwana naomba mwambie apokee simu yangu, hebu naomba utusaidie kutuunganisha, sio kwenye conference call. Unampitia mtu wa pili. Mtu wa pili ikigoma kulingana na Mathayo 18, na anakuambia niambie kanisa, usiishie hapo hapo kwa sababu nilishaomba msamaha, nimemaliza. No, ambia kanisa, mchungaji atachukua hatua ya kumpigia simu, bana vipi hapa kuna hili na hili. Mimi mchungaji sitaki kumsikia mtu kabisa huyo. Mchungaji anamtenga kama mtu wa mataifa, lakini huyo anakuwa ameshapata vipengele vyote. Kipengele cha kwanza, ukikosana na mtu, wewe mwenyewe kwanza tengeneza kwa maneno yaliyonyooka yasiyopindapinda kama nilivyoeleza hapo. Hajakuelewa, hajapokea simu yako, tumia mtu wa pili. Fanya hivyo, tumia mtu wa tatu, tumia mchungaji katika eneo lako, mweleze mchungaji, mshirikishe ishu gani imetokea wewe. Hata kama huyo mtu sio mtu anaenda kanisani, ni mtu tu ulikutana naye huko, labda huko Songea, sema huyu bwana, lakini nimejaribu kutengeneza naye sijaweza. Mchungaji hapa Marekani atampigia mchungaji wa Songea simu, bana, hebu nenda kwa fulani pale, kuna msharika wangu hapa mtaka kutengeneza naye bwana, akubali. Wachungaji kwa wachungaji tuna jinsi ya kuwasiliana. Yule mchungaji kule atakwenda kwa yule mtu na hilo jambo litamalizika. Kwa hiyo njia za kumaliza hiyo solution ziko nyingi, lakini inaposhindikana kwa marafiki inakuja kwa mchungaji. Mchungaji ataweza kulisimamia hilo vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Safi kabisa, nakushukuru sana mchungaji Mama Mtoshobia, nafikiri tuko sawa.
Tuko sawa, tuko sawa. Asante sana mchungaji na asante sana Baba Jerry.
Amen, asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Mkiangalia. Amen, amen, amen. Nafikiri ni Sofia huyu, karibu.
Mimi amen, amen. Dada Sofia toka Florida. Nimefurahia sana hilo somo. Mungu akubariki sana baba mchungaji. Na ni kitu ambacho kinakula mioyo ya wengi, kinakula nafsi, kinakula hata miili, hasa unapokuja kugundua pengine kuna kitu labda mtu umefanya au watu wamefanya. Kwa mfano, unaweza ukakuta yani hilo ni kwa mtu ambaye anajua kuwa amemkosea dada Angela au amemkosea, na mimi natolea mfano wa mama Mtashoba, lakini unaweza ukakuta umefanya kosa au nimefanya kosa, lakini sijui kama yule mtu, kama kuna mtu nimemkosea. Wewe ulikuwa tu unafanya kawaida tu, sasa hujui. Je, kwa mtu yule asiyejua kama amemkosea mwenzake anafanyaje? Hilo la kwanza. Lakini pia wakati mwingine unaweza ukakuta kuna mtu kujikwazisha mwenyewe na kukwazwa. Mwingine hata akimwona tu mtu amevaa tu gauni fupi dogo dogo, mtu anakwazika, anachukia, anaanza kununa, hasemi na yule mtu bila sababu za msingi. Mwingine hata akimwona tu mwingine amepaka tu rangi, pengine kucha ndefu, amekwazika, amechukia.
Kwa nini wewe umsalimie huyu? Kwa sababu mimi ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa hilo nao unamsaidiaje mtu kama huyo? Kwa sababu amekwazika kwa mtu ambaye hajui kama mwenzake amemkwaza kwa vile alivyovaa au kwa vile alivyocheka au kwa vile alivyoongea. Sijui hapo sasa tunafanyaje? Amen.
Amen. Somo ni ukosapo msamaha. Sasa labda katika sehemu ya pili hapo, kwa sababu ya kwanza wanasema hujajua kama umemkwaza mtu, kwa hivyo itakuwa tumetoka nje ya topic ya siku ya leo, ukosapo msamaha. Sasa hii sehemu ya pili ulioizungumza mtumishi, pale ambapo umeamua kujikwaza mwenyewe, labda nibaki na wewe hapo. Umeamua kujikwaza mwenyewe kwa sababu umeona hayo mifano uliokuwa umetoa, labda kuna mtu amekuja kanisani amevaa vile alivyovaa, ukakasirika ama ukajikwaza, what have you. Sasa somo hapa ni ukosapo msamaha. Hebu nikurudishe hapo. Umemwona mtu amevaa ambavyo sivyo, ukakwazika. Je, unategemea uombwe msamaha ama vipi? Hebu jaribisha kuniweka sawa hapo.
Ni kwamba yani kama mimi nimejikwaza mwenyewe, sijakwazwa na mtu, yani nimejikwazisha mwenyewe kwa mtazamo nilivyomtazama mtu au nilivyomsikia akisema au nilivyoona bila yeye yule kule kujua. Nafanyaje mimi hapo? Yeah.
Okay. Swali zuri hilo, asante sana. Mchungaji karibu, tujaribishe hilo.
In fact personally nilikuwa nimejiandaa vizuri kwenye hiyo sehemu ya unapoomba msamaha na hujasamehewa. Kwa hiyo kwenye pati nyingine labda mtu mwingine anaweza akasaidia.
Amen. Tujaribishe kulichangia hilo. Yes, nafahamu kwamba tumetoka kidogo sababu kwa tumejiandaa kwenye umeshatendwa, I'm sorry, umeshamtenda mtu, unajaribisha kuomba msamaha, msamaha hujatoka, tukufanyaje? Lakini je, vipi kama ambapo mwenyewe tu umeamua kujikwaza? Nafikiri nimekusikia Georgina hapo, karibu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Sijamuelewa dada Sofia anamaanisha nini katika kujikwazisha mwenyewe. Leo somo ni kwamba nimemkosea dada Sofia, then nikamwomba msamaha, dada Sofia akaignore, akanikatalia msamaha. Sasa sijaelewa leo anasema kujikwazisha mwenyewe, hapo sijamuelewa kabisa, amenitoa out of the topic kwa kweli. Nitaka tuwekee vizuri then tuweze kulichangia.
Ya, nafikiri point ni pale ambapo kuna kitu ambacho mtu amekifanya and then ukakasirika bila kusema kitu. Kama kwa mfano aliotoa kwamba mpo kanisani, binti fulani amekuja, gauni lake inaonekana kabisa kwamba hii hali sio sawa, na unafahamu kwamba ni Mkristo, labda ni mwanakwaya, najaribisha kujazia hapo dada Georgina. Unafahamu kabisa huyu ni mwanakwaya, hatutegemei uje na kiminisketi kwenye ibada asubuhi. Kwa hivyo unamwangalia yule mtu, wewe kama mwana mmoja, wewe kama Mkristo, kuna kitu kimekuchefua pale, right? Kwa hiyo umekuwa katika mtafaruku kivyako vyako.
Okay.
Sasa unachukulia alichokifanya yule kile ni kama vile amekutenda wewe, kwamba kwa nini unakuja kanisani umetuvalia hivyo, wewe imekukwaza.
Oh, okay.
Sasa moja swali anataka kusema kwamba hapa nimekasirika mwenyewe kutokana na vitendo vya mtu mwingine, hajaniambia kitu, lakini alichokifanya ni kama kanifanyia mie.
Ninafikiri
Sasa nifanyeje kushusha hiyo hasira
okay.
ama kujisamehe?
Unajua tatizo letu ni kwamba sijui nisemeje, tunapenda kuhukumu na kukosoa kwa namna nyingi za tofauti, lakini tungekuwa tunauvaa Ukristo wa kweli, kwangu mimi ninavyofikiri. Nimemwona tuko kanisani, tunaenda kwenye kongamano kesho kutwa, dada Sofia kaja na nguo ambayo sio. Mi mara nyingi huwa napenda kutembea na kitenge kwenye pochi yangu, anything can happen as a woman. Kwa hiyo nitamuita dada Sofia kwa upendo. Sasa kuna vitu vingi naomba tuanze kuwekana sawa. Kuna vitu vingi, mfano nimemwona huyo dada, kwa mfano huo aliotoa dada yangu wa mdogo wangu, kwamba mtu kaja na nguo fupi, nimemwangalia. Mimi kibinafsi ninaweza nikasema sitaruhusu hali ya hiyo itokee. Nitamfuata mhusika, nitamwambia alichokuwa amekifanya. Mapokeo yake ndio anaweza akaleta sintofahamu between sisi wawili, kwamba ananijibu nini, kwamba kuna mwingine anaweza kukwambia Nilivyotoka nyumbani kwangu, sababu nilishapata hilo jibu, nimetoka nyumbani kwangu nimejiangalia kwenye kioo. So mind your own business. Kwa hiyo yale majibu ndio yanaweza yakaleta mimi kwangu hasira ya kwamba sikupenda jinsi alivyonijibu, kwa sababu nilikuwa najaribu kumtengenezea yeye asikwaze watu na asijiingize kwenye kujikwaza. Sitoishia hapo, nitaenda kwa mama mchungaji Absalom kumpa hiyo taarifa. Kuna kina mama Kioma, kuna kina mama Kavishe, hawa mama nitawachia wao waendelee kudili na yule mhusika. Hilo nafikiri ndio jibu langu mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Asante sana katika changizo zuri hilo.
Amen.
Najua muda utukamata, ninamwona dada Messi line yake inamulika, nimekuona dada Lois line yako inatumika. Nianze na Messi, ninakuja kwa Lois and then tutamaliza. Aha.
Amina, amina.
Messi karibu.
Asante kaka Jerry, nashukuru. Bila kupoteza muda, nilitaka tu kusema hiyo ya Galatia kwamba ukimwona mwenzako kwamba mwendee kwa upole ili usije wewe ukakwazika au ukamkwaza yeye tena, ambayo ni karibia tena kama dada Georgina alivyosema kwamba kwa kawaida ukiona kitu akija kupendeza basi Biblia inatuambia kwamba tuende kwa upole ili wewe usije ukakwazika wala ukamkwaza yule pia unayemwendea. Kwa hiyo ni hekima ambayo inabidi mtu uitumie kumface mtu kama huyo. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana dangu Messi Lazaro. Wichita, Kansas. Dada Lois alikuwa mtu wa mwisho kwa siku ya leo. Karibu.
Amina, amina. Nashukuru sana kwa majibu bila kupoteza muda. Sitakuwa mbali sana na mdogo wangu Mese kama ambavyo ameeleza, lakini kitu kingine ambacho ni kikubwa kabisa kama vile baba mchungaji alivyotufundisha, pamoja na huyu iko nje kidogo ya somo, inatakiwa sana sana tunapoona mambo kama hayo sisi kama Wakristo, unajua si kwamba wote wanaokuwemo ndani ya kanisa, kwa sababu sisi tunaangalia kwa mwili, lakini Mungu wetu anaangalia kwa ndani ya moyo. Bila kumkwaza mtu ndio unakwenda kwa upole, alafu sana sana ni kumuombea, kwa sababu unaweza ukamwambia yeye na akakwazika, alafu na wewe ukakwazika. Kwa hiyo kinachotakiwa, nenda mbele za Mungu, kwa sababu Mungu wetu ni mwema. Nenda mbele za Mungu muombee, kwa sababu kuna wengine wanaona ni jambo la kawaida tu kuhusu yale mavazi, lakini wewe ukaona kwamba haijapendeza. Cha kwanza kabisa kumuombea huyo mtu, hata kabla hujaenda kuambia wale, kama alivyosema Georgina, ni vizuri kuambia labda watumishi au kwa mchungaji, lakini pia wale nao ni wanadamu tu. Kinachotakiwa, nenda mbele za Mungu, omba. Siku sasa kama umepata kibali, unapoomba yule mtu unamuombea, Roho wa Mungu atamgusa. Hata kama unakaa sasa kuongea naye, nafikiri mnaweza mkaenda tu sawa, mnaweza mkaongea naye mawili matatu, moja mbili tatu. Kuna wengine wanakuja tu anaona ni jambo la kawaida, wewe unamuona kwamba ameingia humu kwamba ni mdhambi, lakini kuna wale ambao wamevaa nguo ndefu sana tena vizuri mno, lakini ndani ya mioyo yao Mungu akiangalia anaona wana shida. Kwa hiyo kikubwa tu kuenenda kwa hekima ya kimungu. Amina.
Amen, amen, amen. Asanteni sana katika hilo. Sasa narudi zangu Florida kwa dada Sofia ulizo swali. Majibu yaliokuja hapa ni kwamba umesema kwamba hicho kitu kimekukwaza wewe, ufanyeje? Majibu yaliokuja ni kwamba jishushe kidogo, jitulize kidogo, usiruhusu kulipuka na ufuatilie katika huo ushauri ulioweza kuupata, aidha kwenda kuongea direct na yule mtu, na vile vile Wagalatia tumepewa na Damese katika hilo. Narudi kwako, tuko pamoja.
Amen, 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 amen.
Amen. Asante sana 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 katika hilo. Basi kwa sababu ya muda naomba nitie nukta kwa siku ya leo. Naomba nitie nukta kwa siku ya leo. Shukrani nyingi zote kabisa ziende kwa mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Pastor Absalom Nasuwa, kwa somo zuri kabisa hili ambalo nafikiri imekuja kwa wakati mwafaka kabisa. Ukosapo msamaha, kipindi hiki mwezi wa 12 tunakaribia kufunga mwaka.
ili tusiendelee kufanya makosa haya, naweza nikasema hivyo, katika mwaka huu mpya unakuja wa 2023, na kama hujachelewa basi 2022 uweze kurekebisha katika yale ambayo umeweza kuwakwaza watu ama kumkwaza mtu katika mwaka huu. Notes zatumwa kama kawaida baada ya kipindi, but kabla sijamkaribisha mchungaji, naomba nichukue nafasi hii basi kuwashukuru waliopata nafasi kuuliza maswali kwa siku ya leo na kuchangia. Mamangu Mtashobia kutoka pale Pennsylvania, sister yangu Angela kutoka Singapore, brother Allen kutoka H-Town, dada yangu Asnati kutoka Chi-Town, Illinois, pamoja na dada Sofia kutoka pale Florida. Sija kusahau dada Georgina, dada Messi Lazaro pamoja na dada Lois kutoka pale Wichita, Kansas. Mchungaji, karibu.
Amen. Basi na mimi nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya kipindi kizuri na kipindi cha baraka. Nimalizie tu kwa kugusia vitu viwili. Cha kwanza ni hiyo kutokuchukua muda mrefu bila kuomba msamaha. Zingatia Mathayo 18. Mtu akikosea mara nyingi anakukosea ni watu ambao mnajuana mara nyingi, sio watu wanaotoka mbali. Tafuta njia yote nzuri ya kumalizana. Ni mara chache sana unaweza ukakutana na mtu ambaye yuko mbali, hamjuani kabisa. Mara nyingi mnakuwa kwenye vikao, aidha ni kanisani au ni majirani au ni watu wanaotuzunguka, ni watu mnaofanya nao kazi pamoja, ni viongozi wa kisiasa na vitu kama hivyo. Ni watu ambao wako within our area. Ndio maana ni Mungu anaona ni rahisi sana kutengeneza, kwa sababu sio watu wanaotoka mbali. Kwa hiyo hiyo ni Mathayo 18, uzingatie. Jambo la nguo fupi limeshatolewa ufafanuzi, lakini mimi nadhani tu especially kwa watu wanaokaa Marekani, sioni kama mtu atakaye kuja na nguo fupi ambayo utaishangaa mpaka ikunyime amani, hiyo itakuwaje? Labda ni mtu mgeni kwenye hilo kanisa, kwa sababu lazima mtu kama sio mgeni atakuwa anajua taratibu za hapo. Na kama wako wanavaa nguo fupi na wanavaa nguo fupi kila mahali, unaona. Kwa hiyo usiteki personal mambo kama yanapotokea. Sana sana ikitokea la namna hiyo, hakikisha unakwenda nyumbani kwake. Usijaribu kuminterfere katika eneo hilo. Unaweza ukatafuta kitu ambacho sio kizuri. Kumbuka kwenye Acts chapter 10 kama sio 9, jinsi ambavyo Apollo alikuwa anahubiri. Priscilla na Aquila waliona makosa kwenye mahubiri yake, lakini hawakukaa pale na kuminterrupt. Baada ya ibada walimchukua nyumbani kwao wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi. Kwa hiyo usichukue kitu chochote personal, especially kwa msharika ambao mko naye kwa muda mrefu. Hakikisha baada ya ibada nenda naye nyumbani, nenda naye somewhere, muongee hilo jambo vizuri. Lakini usikae pale mlangoni, chukua kitenge, uweze ukaingia namna hii bila kitenge, ingia na kitenge. Hapana. Mtu ameshavaa kwa staili yake, alafu unakuja kumpa kitenge chenye picha ya Karume wapi na wapi. Mtatafuta ugomvi ambao kuzima kwake kutakuwa ni kugumu. Basi baada hapo nitoe baraka za tuende kwenye declaration yetu kwa dakika moja. Declaration yetu ya kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametembea na outreach kwa muda wote. Kwa dakika moja tuende kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutembea na madhabahu yetu ya outreach, alafu tutakwenda kutoa baraka za mwisho. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru kwa wema na uaminifu.
Katika jina la Yesu Kristo tunakiri kwa
Asante kwa kusimama pamoja nasi katika kipindi cha karibu mwaka mzima sasa. Tumeuona mkono wako ukitenda mambo makubwa na ya ajabu.
Kama outreach mwaka mzima huu katika jina la Yesu tunakushukuru, tunalishukuru jina lako
Tumeona ukisimamia mambo mengi ambayo tunaleta mbele ya kiti cha rehema. Tunakushukuru sana Baba, tunakushukuru sana Mungu.
kwa umetutendea na kutusaidia katika jina la Yesu.
Tunarudisha sifa, tunarudisha heshima, tunarudisha utukufu mwingi
Tunasema asante kwa
Asante, umekuwa pamoja na unatusaidia zako.
mikononi mwako kwa yote ambayo umetenda, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Baba, yote kubariki Baba.
Baba na Mungu wa rehema, tunaomba na kushukuru, amen.
Amen.
Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amina, walinde, watunze na wafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.